DW Habari za Afrika.
Nairobi. Polisi ya Kenya imetangaza leo Jumatatu kwamba imemkamata mshukiwa wa mauaji ya kupanga baada ya kugundulika miili ya watu 9 iliyokatwakatwa vipande katika dampo la kutupa taka mjini Nairobi. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa matukio ya uhalifu nchini Kenya, Mohamed Amin, aliwaambia waandishi wa habari kwamba mshukiwa mkuu wa tukio hilo la kutisha alikamatwa leo asubuhi na baadaye kuhojiwa akakiri kuwaua wanawake 42 kwa kipindi cha miaka 2 akiwemo mkewe. Inaaminika kwamba mshukiwa huyo alianza kutekeleza mauaji hayo ya kupanga tangu mwaka 2022 na mwanzoni mwa mwezi Julai mwaka huu. Gambia, Banjul. Wabunge nchini Gambia leo wamepiga kura kukataa muswada ambao ungetoa nafasi ya kuondolewa kwa marufuku ya ukeketaji wanawake na wasichana nchini humo. Jaribio la kutaka kuifanya nchi hiyo ya Afrika Magharibi kuwa ya kwanza duniani kuondoa sheria ya kukataza ukeketaji ilikuwa ikifuatiliwa kwa karibu na wanaharakati nje ya taifa hilo. Mchakato wa kupiga kura bungeni leo umefuatia miezi kadhaa ya mjadala mkali katika taifa hilo la Kiislamu lenye wakazi milioni 3. Wabunge wameupiga chini muswada uliowasilishwa bungeni kwa kuvikataa vipengele vyote vilivyoorodheshwa. Rais wa zamani wa nchi hiyo Yahya Jammeh alipiga marufuku ukeketaji katika hatua ya ghafla aliyoipitisha mwaka 2015 bila kutoa maelezo. Hata hivyo, wanaharakati wanasema utekelezaji wa marufuku hiyo haufanyiki nchini Gambia na wanawake wamekuwa wakiendelea kukeketwa. Nchini humo zaidi ya nusu ya wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 na 49 wamepitia ukeketaji kwa mujibu wa makadirio ya Umoja wa Mataifa. Kigali. Zoezi la kuhesabu kura katika uchaguzi wa rais na bunge nchini Rwanda limeanza jioni hii huku rais wa sasa Paul Kagame akitarajiwa kwa kiasi kikubwa kupata ushindi na kuendelea kubakia madarakani kwa muhula mwingine wa miaka 5. Kagame anaiongoza Rwanda tangu yalipomalizika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na aliyechaguliwa kuwa rais mwaka 2000 anakabiliana na wapinzani wawili kwenye uchaguzi huo, Frank Habineza anayekiongoza chama cha Kijani na mgombea huru Philippe Mpayimana. Wakosoaji wake wenye umaarufu walizuiwa kugombea kwenye uchaguzi huo. Zaidi ya Wanyarwanda milioni 9 walijiandikisha kupiga kura katika vituo 2433 vilivyowekwa nchi nzima. Shughuli ya kuhesabu kura ilipangwa kuanza baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock leo anajiandaa kuelekea kanda ya Afrika Magharibi ambako anatarajiwa kuimarisha ushirikiano na mataifa ya Senegal na Ivory Coast. Baerbock anatarajiwa kuimarisha ushirikiano na mataifa hayo kudhibiti ukosefu wa uthabiti unaoshuhudiwa sasa katika eneo la Sahel usitanuke katika maeneo mengine ya ukanda huo. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Ujerumani ambaye atakuwa Senegal leo Jumatatu atakutana na waziri mwenzake wa mambo ya nje wa Senegal Yassine Fall pamoja na Rais Bassirou Diomaye Faye mjini Dakar. Baerbock amesema Senegal inaweza kuwa msuluhishi muhimu katika kanda hiyo. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani kesho Jumanne atakwenda Ivory Coast, na ziara yake hiyo ya Afrika Magharibi inakuja katika kiwingu cha wimbi la ukosefu wa utulivu katika eneo hilo ambako baadhi ya waangalizi wamesema imechochewa zaidi na mapinduzi ya kijeshi yaliyoshuhudiwa Mali, Chad, Guinea, Sudan, Burkina Faso, Niger na Gabon mwaka 2020. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.